Tumekosea? Kuna makosa? Qur'ani inasema inatuita tuitanane, sawa? Biblia nayo inasema tufanyeje? Tuje?
Tusemezane.
Ndio maana yake sasa. Sasa ni wakati wa kusemezana. Uko na swali?
Kuna swali katika Korani.
Uliza.
Nimesikia Korani ikisema tuwaite Wayahudi sijui na akina nani. Sasa nataka kujua Wayahudi ni akina nani hapa?
Wayahudi. Swali lako zuri. Swali lako zuri sana. Sasa basi, Wayahudi nitakwambia wanatokamana na wana 12 wa wana wa Israeli. Mtoto ambaye anajulikana kama Yuda, watoto wake sasa baada ya kuwa wameua wenzao, habari hizi ukitaka utapata katika kitabu cha Mwanzo 25:1 ndio inaeleza habari hizi. Baada ya kuwaua wenzao wakatengeneza dini ambayo inajulikana kama Uyahudi, na ndio wanajiita Jews. Umenipata vizuri? Na huko Uyahudini wamegawanyika, wako mara mbili. Kuna Orthodox Jews na kuna Zionist Jews. Hawa Zionist Jews ndio hao akina Netanyahu hawa. Makatili wanaua watu kweli kweli. Zionist ndio wale wamefukuzwa, wengine wako Britain, wako ngapi hapa? Sasa basi kuna Wayahudi ambayo ni dini na kuna Wayahudi ambayo ni kabila. Nimekujibu hapo ama bado?
Umenijibu.
Ehe. Uko na swali lingine? Kama huna sema sina, usione haya.
Sina lingine, lakini ukiendelea nitakuuliza baadaye.
Aha. Ila sasa mimi sasa si pia wewe umeniuliza? Umeniuliza. Sikia vile anavyosema Yesu 25, 21, 24 Mathayo.
Alright.
Balaa.
21. Walimu, utashangaa leo tumechange system.
Hii ni balaa. Hii ni balaa hii.
21 Mathayo
21, 25.
inasema hivi mwalimu.
21, 24, si 25.
Asante sana, nipo papo hapo, nimeshikwa nikashikika.
Inasemaje? Now nini?
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja.
Unasikia mpe? Yesu, mimi nafuatia Yesu, mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa pia mimi ulimeniuliza, ukaniuliza. Sasa mimi pia nataka nikuulize na nikuulize. Sawa, uko tayari eh?
Uliza.
Safi kabisa. We brother, mpaka saizi nadhani uko zaidi ya miaka 20 na sawa eh? We ni Mkristo. Kwa nini we ni Mkristo? Aya, ndio maswali yangu ni moja tu. Hata si mimi ni moja, ni moja tu. Lakini najua ni babu kubwa.
Ati kwa nini mimi ni Mkristo?
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Mimi tangu nizaliwe nimelelewa katika dini ya Ukristo.
Allahu Akbar. Ngoja kwanza, nimefurahi kuona jamaa mmoja hapa. Ati nini? A'udhu billahi minash shaitani. Soma, umesema kuanzia uzalio mfanyaje?
Nimelelewa katika dini ya Ukristo.
Umelelewa katika dini ya Ukristo?
Nimelelewa katika dini ya Ukristo mpaka nikafika hapo nikiwa ndani ya Ukristo. Na sioni ubaya wa Ukristo ati nitoke kwa Ukristo niingie kwa Uislamu.
Huko bado umeenda mbali, hata sijaenda kwa ubaya. Huko kwa ubaya tutaenda baadaye.
Sawa, nilikuwa nakujibu.
Huko kwa ubaya tutaenda baadaye. Mimi nimekuuliza tu, kwa nini wewe ni Mkristo? Hivyo tu basi. Basi. Haya. Sasa ile chenye mimi nataka nijue sasa. Hiyo Ukristo ni nini? Hiyo ni swali la pili. Kwa nini wewe ni Mkristo? Na hiyo Ukristo ni nini? Hivyo tu basi. Maswali rahisi kila siku unapatana nayo. Wewe ukiuliza hata kwa ID, ukienda kujaza si unasema I'm a Christian. I'm proud to be a Christian. Si ndio wasema hivyo? Si ndio wanasema?
Nasema hivi.
Sasa eleza kwa nini wewe ni Mkristo na ni nini Ukristo? Kazi ipo. Hapa usipeane mic, tunajadiliana. Wakati wa ule nani? Kuna ule ako na maswali pia nasikia. Mzee wangu, nani? Nani huyo? Nani?
Nani huyu? Huyu mwalimu gani huyu?
Huyu Huyu mwenye unaona
Shekhe, mwaka huu nakaribishia mzee wetu huyo.
Huyu mzee karibu. Wanasema nikukaribishe. Uende tu ukae. Hakuna kitu, unaenda kukaa tu. Sitaki usimame hivi. Utasimama utachoka mzee wangu bwana.
Mimi ningeomba tuje ukae baba.
Mwalimu wangu.
Hapa tunahubiri amani. Yes sir.
Mwalimu wangu.
Ndio.
Hebu nisomee Methali 16
Right.
30
16:30 ni kitabu cha Mithali 31, sawa, nishakupa.
ama 31.
Inasema hivi: kichwa, kichwa, kichwa kama hichi changu, kichwa chenye mvi ni taji la utukufu.
Nini? Chenye ni nini? La Mzee kuna mvi bwana. Wewe vipi bwana? Sio kwa mtu heshima yake. Ama mimi mwongo jamaa. Takbiri Waislamu. Raha si raha. Mimi it is the first time nimekanyaga hapa na tayari nishapapenda. Kwa nini? Kwa sababu watu hapa ni watu wa tabasamu, wanatabasamu. They smile all the time. Brother, chukua mic. Chukua mic. Sasa wacha nikuambie kitu kimoja. Mimi nimeketi miaka yote haya ambayo nimeishi, miaka yote ambayo nimeishi, hakuna mtu ameshawahi nijibu kwa nini yeye ni Mkristo. Wacha wewe, hata wachungaji hakuna. Kwa nini yeye ni Mkristo? Hakuna. La pili, wote wanajibu vile wamejibu. Wanasema walizaliwa kwa sababu walizaliwa babu yao, nyanya yao. Sasa hata kama ilikuwa dini si sawa, hiyo sawa kwao. Ila sasa Qur'ani pia ilikuwa na habari zenu hizo. Mpe huyo usikie. 270. Qur'an.
Hatusemi kwamba Ukristo sio dini ambayo kwamba sio sawa.
Sawa, mpeleke bwana, muhimu.
2
270 Qur'an.
Right, all right ni kitabu kisichokuwa na upogo ndani yake na ni mwongozo kwa mcha Mwenyezi Mungu.
Naam. Haikukaliwa katika mikutano barabarani wala vijijini kule kunaeleweka huko.
270
270, fanya haraka, mkono wa paka.
ndio hiyo sasa.
Kuna mwalimu wangu mwingine kamwambia mkono wa paka, ananiambia mkono wangu. Haya, fanya haraka.
Na wanapoambiwa
Wanapoambiwa
fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
fuateni aliyoteremshia mwenye aliyoteremsha mwenye, wao husema
usema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
mpe wewe na wale wa zamani si ni the same? Ama
Ati
wewe na hao wa zamani. Hao wa zamani mtume alikuwa anakuja anawaambia jamani, kuweni Waislamu. Wao wanasema hapana, sisi hatukui Waislamu, sisi tunafuata yale ambayo tuliyopata babu zetu. Si hata wewe uko hivyo? Mpe huyo 10:36 Mathayo, sikia habari
10:39.
6.
Alright, ni kitabu cha Biblia kwa wale wenye kusoma na kuandika, ni Mathayo 10:36.
Hey, baba. Ndio inasemaje?
Inasema hivyo mwalimu, wanashangaa
Ndio wanashangaa.
na adui za mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu ni nani? Mpe. Nyumbani uko na nani huko brother?
niko na mama na baba
Biblia inasema adui wako ni wa wapi?
wa nyumbani.
Aendelee. Kwa nini mwalimu wangu?
Isieleweke kwamba mama na baba ni adui, lakini inaendelea kusema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, apendaye baba, apendaye baba au mama kuliko mimi, hawanistahili kamwe.
Wewe tu nini? Ndio. Nani Yesu sasa? Mpe. Yesu anasema yule mtu ambaye anapenda baba yake na mama yake kumliko yeye Yesu hamstahili. Sasa hapo ndio nataka kujua wewe unapenda Yesu ama unapenda baba na mama? Swali, Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa Mkristo.
Asante. Andiko. Andiko. Yeah. Brother, Yesu alikuwa dini gani?
Ongea kwa maiki, usiogope. Mimi simekwambia usiogope bwana.
Ukristo.
Hapo uko chini ya protection ya.
Hata siogopi, siogopi.
Asante sana. Ehe, Yesu alikuwa dini gani? Mara ya kwanza ulisema kwamba Ukristo. Andiko. Ehe. Alafu ningeomba tafadhali tusichanganye mahindi na maharagwe. Kiswahili kinaeleweka jamaa?
Wanawake wakuje,
Kinaeleweka eh?
wanawake wakuje,
Tusichanganye maharagwe na mahindi mahali moja.
wanaume tokeni huko.
Wanaume kando na wanawake kando, kwa heshima ya taadhima dini.
Ndio maana yake nidhamu ya mkutano wetu wa Kiislamu huwa ni hivyo. Wanawake wote kama mahali popote unajua mwanamke yupo, aje huku.
Eh,
Hapa tumewachia nafasi ya wanawake huku. Naomba wanawake wote wa Kiislamu na wale sio Waislamu waje huku, naomba tafadhali, kabla tujaendelea. Dada zangu njoni huku tafadhali. Alafu nyi wanaume nyinyi toeni hizi chaja zenu zote pelekeni huko. Hizi chaja za Nokia zote pelekeni huko. Chaja za Nokia zote zihamishwe zipelekwe huko.
kebo zibaki huko na
Wachaneni na Nokia huko. Nokia za watu hapa bana. Kuna Nokia zingine Nokia Lumia. Aya, brother. Nauliza, wewe kwa nini ni Yesu alikuwa dini gani? Chukua mic, usiogope Elijah.
Nimekujibu.
Alikuwa Mkristo. Nikakwambia andiko unalo? Unalo? Ipo? Hakuna, tuendelee. Hauna. Sawa kabisa. Mimi nitakwambia Yesu hakuwa Mkristo, nakwambia Yesu alikuwa Muislamu. Unasemaje?
Utanisomea andiko lako lenye litanionyesha Yesu alikuwa Muislamu.
Asante sana. Leo ukitaka kujua mtu ambaye ni Muislamu, utamjua vipi?
Wewe utaniambia sijui.
Kweli? Haya sawa, hamna tisha. Ukitaka kumjua mtu Mkristo, utamjua vipi? Maana sasa Uislamu usema mimi nitakwambia. Haya, Ukristo utamjua vipi? Ameona uzito. Brother, kwanza wacha twende kwa Yesu sasa. Alafu tutaenda polepole polepole tujue dini yake ilikuwa gani. Sawa brother? Sawa eh? Ongea kwa maiki ndio itakuwa raha.
Sawa.
Haya.
shika mawe,
Haya. Tumeanza shughuli na Mwenyezi Mungu atuneemeshe inshallah. Haya. Brother, kwa kawaida ukitaka kumjua Muislamu, ukitaka kumjua mtu Muislamu, unamuona kwa vigezo hivi vya haraka haraka.
Ndio.
shika.
Jambo la kwanza, anakuwa amevalia kanzu na kofia. Nazungumzia mwanaume, si mwanamke. Amevalia kanzu na kofia, na sehemu ambayo anaelekea kwa ibada anaenda msikitini. Sawa? Yaani mazoea yake anafanya kwenda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Sasa tunataka kuangalia kawaida ya Yesu, alikuwa anaenda wapi? Kanisani ama msikitini? Kawaida ya mtu ukitaka kumjua kwamba wewe ni Mkristo, utampata ameshika Biblia, amepiga suti smart, viatu zimewaka, zimepigwa, amepiga tai, anaelekea kanisani. Jambo la kawaida. Hiyo ni that is the reality. Tena mpaka wanasema kwamba mavazi ya suti ni mavazi ya watu walikuwa wameendelea. Hatuna shida. Ila sasa ndio inaonyesha kwamba wao ni Wakristo. Sawa ndugu yangu? Naam. Sasa tunataka tuangalie kwanza huyu Yesu anaenda wapi, msikitini ama anaenda kanisani? Na jambo la kwanza